E bana, ikiwa ni masaa machache tu tokea ngoma mpya ya DiamondPlatnumz pamoja na Zuchu ambayo inafahamika kwa jina la Mtasubiri. Ni ngoma ambayo inapatikana katika zile ambazo zinaonekana kule kwenye EP yake ya 4 First of All, si ndivyo eh? Ngoma ilikuwa ikisubiriwa kwa sana sana na vitu vingi ambavyo vimechezwa kwenye ile ngoma vimewafurahisha watu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kabla ngoma ya kwanza kuna sini ambayo inamuonesha Zuchu akiwa kanisani na wanakwaya, lakini pia choir master akiwa anawaelezea ama wanawafundisha jinsi ya kuimba pengine na kucheza. Tuko na jamaa ambaye ndiyo choir master kwenye ngoma ya Mtasubiri ya Zuchu pamoja na DiamondPlatnumz. So far kwenye mitandao ikaanza kuwa na story nyingi sana kwamba jamaa amezulumiwa hela yake, hajalipwa. Watu wakauliza pia, EP hii ni expensive sana, Diamond ni msanii mkubwa sana, inawezekanaje Video King akiwa hajalipwa? Labda kuna nini? Ni director mwenyewe Ivan ama ni DiamondPlatnumz? Kila kitu tutakifahamu na kukijua kupitia kwenye Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic, tuko na jamaa anaitwa Rashid, anapatikana kwa jina la Am Rashid kule Instagram. Tuko naye ambavyo umemuona. Pia amefanya ngoma nyingi za wasanii wakubwa Tanzania. Kila kitu kuhusu yeye na muziki wake, lakini pia kazi ambayo anaifanya ya Video King tutaweza kuifahamu mwanzo mwisho. Ni aje?
Kama niko poa.
Uko vizuri? Rashid. Si ndivyo?
Yes, I am Rashid au Chidi Hunter, yeah.
I am Rashid. Chidi Hunter.
Now
Ipi inabamba sana ama ipi unaitumia sana? Chidi Hunter ama Rashid?
I think Chidi Hunter is the best kwa sababu watu wengi wanaifahamu, lakini sasa I am Rashid nilikuwa nishatengeneza tayari hiyo page. So yeah, I think kwenye kwa sijui ni wewe unaona ipi nzuri?
I am Rashid.
I am Rashid, yeah, tuishi nayo hiyo.
Sawa. Kuna watu ambao wamekuona tu wameshakufahamu, wameshakufuatilia, wameshakuona kwenye ngoma mbalimbali, lakini kuna mwingine ndo kwanza anakuona kwenye interview. Labda kwa ufupi ungetuelezea kazi yako haswa ni ipi na umeonekana kwenye ngoma ipi na ipi na ya msanii gani na gani?
Okay, mi kazi yangu kabisa ni actor. Mi ni mwigizaji. Yeah, lakini kwenye masuala ya video kama Video King nimecheza video nyingi sana, nyingi sana. Nimefanya video ya Nandy inaitwa Yuda. Nimefanya video ya Diamond Vocalist inaitwa hiyo. Nimefanya video ya Mwambieni Zuchu. Nimefanya video ya Angela Shulala. Nimefanya video Jinako inaitwa Unachezaje. I mean, una yeah, kind of that thing kwenye hilo jina. Video ni nyingi sana. Video ni nyingi sana, yeah, mpaka hii sasa hivi Mtasubiri ya Zuchu, yeah.
Okay, wewe ni Video King ambaye upo kwenye management, labda I mean upo kwa Ivan akiwa tu imetokea video na kusuggest wewe tuende, ama ni Video King ambaye unajitegemea tu simu zinaita njoo?
Yeah, no, simu zinaita tu mimi mwenyewe kama mwenyewe, lakini tu na watu ambao wao huwa nikitaka kwenda kufanya video kama nikishaletewa kazi huwa nawashirikisha. Hii kazi naona ina impact gani, wana price hii namna gani, vipi, wao ni brother zangu kama wawili hivi. Yeah. So waga wenyewe ndio wana decide bwana, hii tufanye, hii kwa sababu ina impact hii tufanye. Hii ina, lakini before ilikuwa tunafanya kwa sababu unataka kuonekana then.
Tuje kwenye hii ambayo imesababisha leo tukakutana, Mtasubiri ya Diamond pamoja na Zuchu, umeonekana kule ndani. Hebu tupe story taratibu, yani ilikuwaje kwanza mpaka ulivyochekiwa, yani story ilikuwaje mpaka ukafika kucheza ukaonekana kule ndani kama choir master?
Yeah, first of all kwa sababu unajua Ivan ni brother yangu, namuheshimu sana, namkubali sana. Nili kipindi cha miaka kama miwili nyuma nilimuombaga support, like tusapotiane, unajua tusupport tufike sehemu fulani, akawa yuko kipaumbele na mimi namshukuru kwa hilo. Tulifanya video kama 3, 4, 5 hivi. Zikawa nzuri, akanielewa. Baadaye nikaja nikafanya video moja, alinisimamisha kama casting manager. I think ni ya Tanzania All Stars, inaitwa Rudisha Upendo. Yeah, nika cast watu mule wakafanya, akapenda ile kitu. Kwenye video ya Zuchu pia akanicheki, akaniambia nahitaji unikastie watu kama 10 hivi. Wawe wa aina fulani na aina fulani na aina fulani, lakini pia na wewe ukiwemo. Nikamwambia it's cool, kwa sababu ni yeye alivyonitajia aina ya price, alivyonitajia price ya watu, namna ambavyo tutawalipa watu, watanilipa mimi. Nikaridhia, nikawashawishi watu wangu pia wakaridhia, tukaenda tukakutana set. Lakini kitu ambacho hujui ni video tumefanya siku 3, tumailisha video siku 2. Siku ya 3 ndo video ikakamilika. Yeah, so hivyo.
Okay, ugumu ambao uliupata kwenye ile video wakati mnashuti mpaka mnamaliza ni ugumu gani?
Mimi kwangu mimi sina ugumu sana, lakini kuwafundisha wale watu wangu ile nyimbo ambayo imeimbwa mule, which is tulichukua ile lyrics ya kwenye ile nyimbo tukaanza kuifanyia mazoezi, lakini after Zuchu kuja akanambia kuna maneno fulani na fulani inabidi myatoe, so inabidi tuanze kurudia upya kukalili. Haitakiwi yatajwe maneno fulani maneno fulani maneno fulani, so tukaanza kurudia upya, tukakalili, tukafanya. Yaani huo ndo ugumu sana, lakini pia ugumu mwingine ulikuwa ni kwenye kuwa treat cast ambao mimi nimewachagua. Siku ya kwanza baada ya kuwa nimeshapigiwa simu, nimeenda nimewachukua cast, nimewapeleka location, walikuwa kuna sehemu wanashoot sehemu nyingine. So walipokuwa wanashoot sehemu nyingine wakanipigia simu like tunakuja kukuchukueni hapo, kwa sababu tulikutana Mlimani City na wale cast wangu wote. Tunakuja kuchukueni hapo. Kaambia fresh, haina noma. Tulisubiri kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Hakuna kila ukipiga simu tunashoot, tuko njiani tunakuja nini, unajua ile wale watu mimi ikabidi kwa sababu mimi ndo nimewaita, wako chini yangu mimi, ikabidi sasa mimi baadhi yao niwanunulie msosi mimi. You see? Ikabidi niwanunulie msosi. Nikapiga tena simu, mko wapi? Baadaye simu zangu zikawa hazipokelewi kabisa. Baadaye nikazimiwa simu kuanzia watu wake wa karibu mpaka director mwenyewe. Ilikuwa imenitia sana hasira. Nikasema it's cool, haina shida. Umeona? Wale watu ambao nimewaleta ilibidi tena niwalipie pesa yangu mwenyewe nini ya nauli, kwa sababu nimewaleta pale. Baadhi yao nikalipia nauli and then nikarudi maskani. Ikapigwa simu usiku kwamba bwana samahani, ilikuwa kumechongesha changamoto fulani, changamoto fulani, then tunaomba kesho turudi set. Nikamwambia fresh. Set wamekuja saa 7 wametuchukua, tumeenda huko. Tumechelewa kushoot, sijui kuna vitu gani vilikuwa havijakamilika, tukaondoka. Siku ya tatu ndio tukaja tukafanya ile video. So changamoto zake ni kama hizo.
Kanisa liko maeneo gani mmeshuti?
Lipo Pugu kama sikosei. Pugu kama unaenda Kisarawe hivi.
Na labda kwa ulivyosikia, yani Ivan kuzungumza na wahusika wa kanisa, labda kulikuwa kuna nini, labda aliuliza unataka kushuti nini na nini na wakakubaliana vipi?
Mimi no, hilo sikujua. Mimi nilikuwa nimeenda pale, most of the time nilikuwa nashinda kwenye gari tu. Yeah, tulikuwa tunasubiri go ahead jamani tukushoot sasa hivi, mimi nachukua watu wangu kushoot sasa hivi, hivyo. Lakini kuhusu makubaliano yao wao na wale watu sijui.
Mlipokutana na Zuchu ndo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unawafundisha kwaya, labda nini kilikuwa kipo labda maybe ambacho nataka tukifahamu wakati mmeonana na Zuchu na kwenye kuwafundisha?
Lyrics za ile nyimbo ni chache sana ukiangalia mule. So na I think nyimbo atakuwa anaifahamu kwa sababu ile nyimbo ni famous, inafahamika sana. Kwa hivyo alipofika pale baada ya kupa verse mbili tatu, kichwa chake chepesi, akaimba moja kwa moja, lakini akatuambia bado tutoe maneno haya haya tuimbe. Haikuwa kitu kizito sana kwake, easy tu. Hata dakika 2 5 yani tano, hata dakika 5 hazijaisha.
Ni kweli haujalipwa, umezulumiwa kwenye video ya Mtasubiri ya Diamond na Zuchu?
Sijadhulumiwa, hapana. Payment sijapokea zile ambazo mimi nilikuwa na tumepanga na director tupeane, lakini kudhulumiwa sijadhulumiwa. Unajua swali lililotokea ni kwamba nimekutajia kwamba wale watu mimi nilikuwa nafanya nini na wa take care. Wao walinipigia simu wakaniambia wao tunao take care kila kitu ulicholipia tuwekee kwenye nini? Kwenye budget pale tukusanyie. Siku ambayo tunakuja kushoot siku ya mwisho Mlimani City, nakumbuka wale watu wangu walikuwa wana njaa hawajala. You see? Mimi ilibidi nitoe pesa yangu tena nyingine, niingie supermarket nichukue soda na biskuti niwape wale watu. Muda huo Ivan yuko busy. Unaona? Wale watu wakapata kitu pale. Nikachukua zile risiti nikazipeleka kwa director. Nikamwambia umeziona hizo risiti? Inahitaji pia nimenunua mimi, inahitaji uniongezee kwenye ile ya mwanzo. Akaniambia fresh, haina noma, watakulipa tu. Imefika kwenye payment wakaniambia da, unajua hela haitoshi hapa, sijui nini na nini. Nikamwambia sasa sikizeni niwaambie kitu. Sio issue. Mimi binafsi yangu hata msiponilipa is cool, lakini hawa watu ambao nimewaleta lazima fanye nini? Lazima walipwe. Kwa hivyo walinipatia pesa za kuwatosha wale ambao mimi nimefanya nini? Nimewaleta. Mimi sikufanya nini? Sikulipwa. Nilikuwa nimeenda nimewaleta wadogo zangu wawili kwenye ile kazi. So wale wadogo zangu ilibidi wakati wa kurudi wao ndo wanilipie mimi fare. Umeona? Kwa makubaliano kwamba bwana hapa hatuna pesa cash mkononi, tutakufanya nini? Tutakutumia. So after kufika nyumbani ni kwa siku hiyo, kwa sababu walikuwa na shoot, tuliachwa na shoot, nikaacha sikupiga simu. Siku ya pili nikapiga simu sikupokelewa. Siku ya tatu nikapiga simu sikupokelewa. Sikuwahi pokelewa simu.
Tokea nimemaliza kushoot, hiyo kitu ilikuwa inanikwaza. Mbaya zaidi ni kwamba nilipiga simu siku moja akapokea, sijui bahati mbaya, afu akawa anaongea na watu wa pembeni, afu simu ikakatwa. Lakini after hapo nikapiga, naona iko busy most of the time, maana yake nimeblockiwa. Hiyo kitu ilinikwaza sana. You see, mimi na mtoto and yani unajua nishakuwa baba, kuna namna fulani inabidi niwe natuma matumizi kwa mtoto. Umeona? So mama anahitaji matumizi kwa mtoto and I don't have a money. Nifanyeje? Napiga simu sipokelewi, nimeblockiwa. Kilikuwa kinanikera sana kile kitu, kilikuwa kinaniumiza sana roho. You know, nika decide kumpigia meneja wa msanii wa kike, nikampigia meneja wa Zuchu, nikamwambia bwana, samahani, mimi mpaka leo director alilofanya ile kazi hajafanya nini? Hajanilipa. Na sielewi yani. Mpaka sasa mimi na matatizo kibao, kwanza nina njaa sielewi. Akanambia nampigia. Yeye yeah, no, alisema ngoja nimpigie bosi. Sijui bosi gani. I don't know. Baada ya hapo Ivan akaja kunipigia, inaonekana meneja ishampigia bosi wake. Ivan akamwambia, kwa hiyo mwanangu umeamua usemelee au sio? Ah, nikamwambia bro, calm down, mimi sijasemelea. Mimi nilikuwa naelezea situation, kwa nini ni broke? Wewe ndio ulikuwa unapaka support zamani, nikusupport usogee nini? Nikamwambia bro, ni kweli mimi nilikuja nikakuomba support. Unaona? Nilikuja lakini sio support ya namna hiyo. Na isitoshe sifanyi kazi peke yako tu, kadri ninavyozidi kukua na brand pia inakuwa kwa ukubwa wake. Silipwi payment nzuri. Sipewi tag yoyote. Nachukuliwa poa. Na sio mimi tu, mimi nikiwa set kuna watu wanachukuliwa poa, mimi nafsi yangu inaniuma. Kwa nini watu wanachukulia hii poa? Yaani hii kazi poa. Mtu kama muuza sura, kwa nini umchukulie mtu kama muuza sura wakati umemchukua ili anogeshe ile video? Watu wanashindwa kuwajali watu wanaonogesha video zao. Umeona? Anachukuliwa hivi. Yaani first of all msanii mwenyewe akafika seti akamvimbia mtu ambaye inabidi amnogeshe video yake. Imagine. Wakati kwa muda ule inabidi muwe marafiki, mfanye hicho kitu, maybe hata mkitoka hapo muwe marafiki kabisa. Sio lazima mzoeane kwa sababu mazoea is not good. Lakini ule urafiki, supporting nini. Imagine mimi sasa hivi nashiriki tuzo, lakini asilimia kubwa ya wasanii ambao nimewatumia cover au ni support, nimeshafanya nao kazi, ni Jinako peke yake ndo kanipost. Jinako peke yake ndo kanipost kunipa mimi hiyo support, lakini nobody else ameshafanya hicho kitu. Umeona? So ilikuwa inani pain, alafu nakuja kuona tena director ananifanyia hivyo. Nikasema sawa bro, ulishani support sana, lakini hii is too much. Umeona, payment ambayo tumetakiwa tulipwe ni ndogo. Alafu bado hiyo pesa haunitumii. Akawa amepanic, akakata simu. So issue ilikofikia, mimi najua na mimi Kwisa ni brother yangu kama nilivyokuambia. Ni brother yangu, most of the time tunaongea, tuna nini. So hata kuna muda kitu labda ukijui, kuna muda mimi naweza nikaa niko broke kwenye masuala ya kipesa. Naweza nikapiga simu kwa bro, nikamwambia bana bro, mimi niko broke. Hebu dondosha hata ka 10K fulani hivi 20, unajua ile anakusababishia. So kuna tulikuwa tunazungumza, kuna siku moja akanambia hii kazi yako waga inakupa impact gani? Kwa sababu most of the time ndio tukakaa ukawa unalalamika muda wote, da mwanangu hapa inabidi nilipe kodi, mwanangu hapa inabidi, unajua zile, hata kama video imetoka jana bado utaendelea kuwa na hizo lawama. Kwa nini? Nikajikuta tu na express vile ambavyo hisia zangu zivyo. Nikamwambia watu wanachukulia hii kazi poa sana. Kuna moja, mbili, tatu, lakini sasa nime express hiyo kitu baada ya hii video kutoka and before video haijatoka. Na ndio maana kama ukiangalia mimi nime express, sijataja jina la director, sijataja jina la yoyote, ila yeye ndo kakusanya dot kaja kujua ni Ivan. Umeona? So mimi kama ulivyonipigia simu nilikuwa nimelala tu, nimeamka nimejikuta niko viral. Yeah, sijui kuhusu payment, which is sio uongo, ni kweli. Mimi mpaka sasa hivi ninavyokuambia hiyo payment sijapata. Sijapata mpaka sasa hivi.
Labda mara ya mwisho kabisa kumcheki Ivan alikujibu nini?
Ah, si ndio hiyo mara ya mwisho, si ndio hiyo kaja kunifokea, anipigie baada ya kupiga simu, kwa hiyo mama usemelee au sio? Unajua zile? Yeah. Tuka yeah.
Na mlikubaliana kiasi gani? Ni kwenye ile video unalipwa shilingi ngapi? Tuweke wazi.
I don't know price yake, price siwezi kuweka wazi. Yaani hiyo siwezi kuweka sababu ni price ambayo ni ndogo sana, which is kwa brand ya msanii ambaye nimefanya naye kazi, director, itakuwa haiwaleti. Yaani sidhani kama kuna picha poa. Wewe jua tu ni price ndogo.
100,000,
Namba na sio 100,000.
200,000
Price ya wale watu wengine ilikuwa, wale watu wengine ilikuwa ni chini ya 100,000.
ya kwako wewe yani.
Ya kwa wale watu wengine.
Ilikuwa ni chini ya 100,000. Lakini mimi kwa sababu ni ile ni scene moja tu imefanyika pale ndani. Ya, ni scene moja tu. Kwa hivyo mimi price yangu ilikuwa ni hiyo ambayo umeitamka, lakini na yale marupurupu ambayo niliwalipia watu wangu, vinywaji, niliwanunulia misosi nini nini, na nauli waliniambia niziweke hapo. Kwa hiyo it's like kama kwenye kama 200,000 hivi, kwenye kama 200,000 hivi ambao mimi inatakiwa hiyo pesa ifanye nini? Iingie kwangu mimi.
Kwa hiyo ulicheza mle kwa 100,000 ndio price ambayo mlikubaliana.
Yeah.
Okay, sawa. Labda baada ya hapo sasa Ivan anakuangalia. Nini tena unamwambia? Lazima ataangalia. Nini unamwambia?
Yeah, yule ni brother yangu. Juzi nilikuwa nazungumza hizi honestly, na sizungumzi kwa sababu ya ubaya, nazungumza kwa sababu ya kutetea hichi kitu. Unajua most of the time video kings, models, yani watu ambao wanaonekana kwenye video, wananogesha video, video king, video queens ama models wanachukuliwa poa sana. Umeona? Nimekutajia project ngapi nimefanya hapo?
Kama saba.
Na wasanii ambao ni wakubwa. Nimefanya na Angela Konde Gang, nimefanya na hizi kama unavyoona Zuchu, nimefanya naye video tatu, imagine. Nimefanya naye Upendo. Upendo nimefanya na Direct Dem mmoja hivi huko Uganda huko. Anaitwa Spice. Nimefanya naye Mwambieni. Nimefanya naye na hii sasa hivi. Umeona? So nimefanya na Nanti. Nimefanya na, yani watu ambao ni wakubwa. Lakini ukiniangalia mimi si mkubwa. Imagine mtu umevaa midosho kama hivi, unakosa kuna muda hata pesa ya kutoka nao nyumbani. Kubolt tu ile inashindikana. You see? Yaani request tu inashindikana kwa sababu hauna pesa, lakini na unajificha kwa sababu mtaani watu wakikuona wanaamini wewe, wanataka uonekane vile ambavyo unaonekana kwenye video. Umeona? Kama ulikuwa una roll kwenye gari ukiwa kwenye video, basi ukiwa kwenye real life roll vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio tunavaa maski, tunavaa mikofia mpaka hapa, tunapanda daladala mpaka seti. Na tukifika seti respect hakuna. Na okay, respect hakuna, basi tunavumilia zile respect. Tunavyoondoka tupay payment ambazo tukifika maskani tuseme yes, mwanangu leo pia nakula hapa pilau kuku na no, unaishia kula ugali dagaa fulani wa chumvi nini. Huo ni uwaki, mimi hicho kitu sikipendi. Yaani kinaniumiza roho kwa sababu bora hata mtu wako, mimi ninafanya kitu kwa nafsi yangu, treatment ambazo unanipatia seti ziwe nzuri vile vile. Unavyonipa treatment zile, hata kama ukinipa pesa ya kawaida, nikifika maskani nasema da, mbona unyama tu. Hata hiyo hasira unakuwa unaikosa. Mimi Ivan nimefanya naye video zaidi ya 5 na kuna mambo ya ajabu ambayo yashatokea kwenye hizo video before, lakini sikuwahi kupanic wala sijaenda sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu nimeshakuwa mtu ambaye nikipita sehemu watu wananishangaa. Nikipita sehemu watu wananijaji tofauti, unajua ile, unajua unamwona ile kaka, unajua zile wewe mwenyewe unaelewa hizo mambo. Sasa nakuwa sina impact yoyote, sina chochote kile cha kufanya, cha labda tuseme nika sijui nikuelezee vipi hichi kitu kinanikwaza, yani kinanikwaza, hawatoi heshima kwa hawa watu.
Labda before kwenye video za nyuma ambazo umesema umefanya na Ivan kama 5. Ziko ambazo alikulipa kwa wakati na hela mlokubaliana, ama ndio ulikuwa tu janja janja mpaka sasa umechoka?
No, zipo yeah, zipo. Ivan mimi sitaki kumuongelea sana kwa sababu unajua nitakuwa kama nam disrespect, lakini mimi namuheshimu sana, lakini hichi ninachokizungumza hapa ni kwa ajili ya kutetea watu wanaofanya hizi kazi. Sio mimi tu.
Labda Zuchu pengine ataona interview na ataguswa pengine na hiki ambacho umefanyiwa, na ukizingatia video ni ya kwake. Kama ana chochote kile ambacho anataka kusababisha ama lolote unataka uzungumze, umwambie, unamwambia nini?
Mimi siombi msaada kwanza, natakiwa ujue hicho. Kwanza hapa siombi msaada. Ninachokifanya ni kazi yangu, ninachokitaka mimi ni haki yangu. You see? Kwa hivyo siombi msaada wala hata akiguswa kwa namna yoyote ile, acheze tu part yake yeye kama yeye. No, yani nimeshakwambia mimi siombi msaada. Kwa hiyo ukiniambia asinisaidie unabaki kwenye point ya mimi kuomba msaada. Mimi siombi msaada.
Yaani ametaka tu labda maskini, kaka mninogeshea video kumbe kafanyiwa hivi. Unajua ile roho ya kibinadamu. Akaamua tu basi ngoja mimi ni fix hichi kilichokuwepo, nifanye kitu chochote.
Muamala tu usome, kwani kuna kitu hawezi kuja akanianza akani peti peti akanini eti ndo nipoe. Money bro, money is everything. Yeah.
Okay, by the way umesema umeshiriki kwenye tuzo na tunaelekea kwenye tuzo. Chochote cha kuzungumza na mashabiki zako, lakini pia hata wale wasanii ambao ulifanya nao kazi na hawakukupost.
That's it. Wanisupport, tuendelee kunisupport kwa sababu mimi I think wewe mwenyewe kwa kuangalia 2021, you know 2021 mimi nimefanya video nyingi kuliko Video King au model yoyote Bongo.
Yani nimefanya more of 7 videos nadhani. Ni nyingi. Kwa hiyo kwa 2021 naweza nikasema na deserve kwangu mimi binafsi yangu mimi. Lakini kwa jicho la shabiki, kwa jicho la watu wengine pia wao wana maono yao wao kama wao. So wajaribu kuliangalia hilo kisha wanipe support, wanipigie kura. Nimechaguliwa kama the best video king 2021. Kodi namba yangu ni TF 1523. Unaandika message kawaida, unatuma kwenda 0677209090. Lakini pia kuna link. Lakini pia wasiache kunifollow I am Rashid on Instagram kwa mainfo mengine zaidi, unajua ile? Yeah, lakini sasa kitu ambacho maybe naweza nikataka kukikazia sana ni kuhusu wa madirector Bongo. Jueni thamani ya models, jueni thamani ya video kings, jueni thamani ya video queens. Baada ya kazi mtaani wanapata tabu kwa sababu payment ambazo wanapewa na wanapokuja kuonekana kwenye, unajua tungekuwa tunaruhusiwaga na sisi video zao zikitoka, kwa sababu nishaonekana mimi ni post kwangu niweke kwenye platform yangu ambayo itanilipa pesa, ingekuwa mbona unyama. Lakini mimi nikilipwa 200,000, video ikaenda viral, ikaingiza more than na hiyo iko wazi, itaingiza more than hiyo pesa. Umeona? Inaendelea kumpa impact ya kila siku, anazidi kuingiza pesa. Mimi na ile 200,000 yangu, mtoto kashadai pampers, mtoto sijui ni familia maskini anapiga simu, da nimekuona kwenye video bwana, fanya hata vocha. Unajua ile kwa aibu sasa, kwa sababu unataka waku respect, kwa ile aibu inabidi utume pesa. Sasa imagine siku huna pesa, tatizo hilo. Kwa hivyo tunahitaji sisi watu jali vile vile, wawajali watu ambao wanafanya hizi kazi, wawajali ma video king, ma video queens, ma models, mtu yote anaye, kwa sababu mimi naamini sanaa inalipa, na ndio maana unafanya hichi kitu, umeona. So jaribu kumpa mtu da, ni bro, ma video king hao models wanateseka sana. Hakuna price ya maana, hakuna price ya maana zaidi tu, hata hakuna price nzuri kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Hakuna tag. Msanii kakuvimbia. Mimi msanii ambaye amekuwa mwanangu baada ya kuwa nishafanya kazi zote, at least na ule uwana Angela. Angela yeye at least ana ile support kwamba ya mwanangu, unajua ile nobody, hakuna msanii ameshakuwa mimi mwanangu. Hakuna. Which is huo uwana mimi siutaki, lakini support kwa sababu nilishafanya kitu chako ni support. Mimi mfano naweza nikwambia kama nimeshoot video ya Nandy, naweza nikamtumia Nandy ile cover ipost, lakini hawezi fanya hivyo kwa sababu hatuna ule ushikaji wa karibu. Achana na ule ushikaji, ni support kwa sababu nilishafanya kazi yako, na ile kazi ukiangalia kwenye ule uhalisia, price ambayo inabidi nilipo pia si rafiki vile vile. Umeona? So they need to respect it. Wanahitaji ku respect watu ambao wanafanya hizi kazi kwa ukubwa sana sana sana. Directors, yani managers, wale wasanii wenyewe, hivyo.
Bana, asante kwa time yako Rashidi. Mshikaji anaitwa Rashidi, lakini Instagram anapatikana kama am Rashidi. I am Rashidi. I am_Rashidi. Ukicheki hapo basi utakutana naye kama una vingi ambavyo unataka kushare naye, labda pia na wewe ni msanii unatamani kumtumia aonekane kwenye video yake, basi unaweza kumcheki DM na kuzungumza vingi ambavyo vinahusiana na kazi yako. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV, nyuma ya kamera yuko Wonder Kid. Next time.